Ikiwa usiku wa Jumamosi ya tarehe 22 mwaka huu 2025 ulikuwa ni usiku mzuri kabisa katika usiku wa ugawaji wa Tanzania Comedy Awards mwaka 2024 2025. Sasa Champion of Comedy, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuhudhuria na yeye ndio alikuwa kama mgeni rasmi. Sasa katika orodha ya washindi tuzo za comedy, mimi nina orodha ya wasanii wote ambao waliweza kunyakua tuzo usiku wa Jumamosi wa tarehe 22 mwezi huu wa pili mwaka huu 2025. Na kwa kuanzia tuanze na ile Champion of Comedy ambapo Rais Samia Suluhu Hassan Hall of Fame aliweza kuchukua hayati mzee wetu King Majuto. Na King Majuto katika kile ambacho kimeweza kufanyika kwa siku ya jana, moja ya jambo kubwa ambalo watu hawakulitarajia kuweza kutokea ni pamoja sasa na familia ya mzee King Majuto kuweza kukabidhiwa hundi ya shilingi milioni 30, ambapo mapema tu wakati wa utoaji tuzo za Tanzania Comedy Awards familia ya mchekeshaji King Majuto iliweza kukabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 30 pamoja na tuzo ya heshima kwa mzee Majuto. Na hundi hiyo bwana aliweza kuikabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa utoaji wa tuzo hizo ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Moja kati ya tuzo ambayo iliweza kuvuta hisia ya Watanzania wengi kweli kweli. Lakini pia sasa tuzo nyingine aliyeweza kunyakua siku ya jana ni tuzo ya heshima, aliweza kuchukua Koi Mzungu, lakini Best Comedian Act of the Year aliweza kuchukua Joti kama kawaida. Best Comedy Official Award aliweza kuchukua Joe Massa, lakini Best Male Comedy of the Year ambayo sasa kipengele hiki kiliweza kuleta gumzo kweli kweli, lakini ameweza kuchukua Nanga OG. Na Best Comedy of the Year People's Choice aliweza kuchukua Leonardo, na upande wa Best Female Comedian of the Year aliweza kuchukua Asma, na Best Male Stand-Up Comedy of the Year aliweza kuchukua Eliud Samuel. Pasipo kusahau pia Best Female Stand-Up Comedy of the Year aliweza kuchukua Official Naila. Lakini Best Fan Reader of the Year aliweza kuchukua Makongoro Nyerere, ni katika upande wa kiongozi mcheshi wa mwaka. Makongoro Nyerere ameweza kuchukua, lakini Legend People's Choice ameweza kuchukua Joti, na Best Comedy TV Show wamechukua kundi la Kitimtim. We mtazamo wako ni upi kuhusiana na tuzo za comedy? Zilifana ama zikufana? Nini ambacho unatamani kiweze kuboreshwa zaidi ndani ya mwaka ujao? Endelea kuweza kutufuatilia Kizuri Digital uweze kupata taarifa mbalimbali kwa ajili yako.